Hii kuna mtu mmoja amekufa. Unaona? Watu 17 wako hospitali. Sawa? Na msie watu wakiongea ni vibaya. Hiyo nini tunaonyeshwa? Tunasema sisi tunataka amani. Na tumewapea one day. Siku moja. Unaona ikifika kesho, tunajua kwenye Wamasai wanakaa. Sisi hatujipangi. Tunapenda amani. Na tena tunasema tumewapea one day. Kama waleti amani huku, tunawaendea huko.
Tunawatoa kwa manyumba.
Warudi Narok. Wanataka tuambia tuna amani, si ndivyo? Wakatuambia tuliani kuna amani.
Wakiua waue wenye wataua.
Hiyo hiyo tu wakakaa pale mwisho. Tu gari imetoka huku.
Imetoka huko
Mtu akiwa amedungwa saa hii na askari wako wapi? Wako hapo. Wanatueleza amani gani na ndio wanatupiga. Jana askari alishika akatupiga Mkikuyu risasi kwa sababu kuna Wamasai. Tunaambia Ruto, tunamwambia ni one term na amani kwa sababu amekosa kuleta Narok.
Samuel Kamau kutoka Mau Narok. Ha, ilienda hivi. Wamasai haya waliadiana wafunge barabara, watu wa stima wakuja juu stima zilikuwa zimepotea. Kufunga barabara haya, Masai akatoka na huko akakuja akavuka kwa ile moto, akatoa kisu akaanza furugu. Sasa jana usiku huku mwisho walikuja mwisho wamekatakata watu na wamechoma Na wameua bado.
Na wameua.
Tunasema one time na Wewe.
Tutataka mpaka. Mimi naitwa Samuel Kariuki, nasema hivi. Hii serikali hakuna kitu inatusaidia.
Damu yetu ilipo. Serikali hakuna.
Juu jana jioni Unaona?
Hakuna serikali Kenya inasaidia.
Juu jana jioni tulikuwa hapa Tipi, si ndivyo? Polisi alishika bunduki akapiga Kuliko Kikuyu, hatuna defense.
Akapiga mwenzetu risasi. Ya kichwa.
Kwa hivyo leo tunataka kuambia Ruto kama anasikia au gavana kama anasikia hapa, tunataka tuseme mpaka ya Nakuru na Narok inahama leo na hatutaki kujua.
Joseph Muhia Thiong'o, na yule kijana aliyepigwa risasi ni kijana wangu, kijana ambaye ni wa kwanza na ni wa tatu kutoka kwa wasichana, na kwa miaka ambaye ako nayo, ako na miaka 30, na alikuwa mkulima lakini hakuwa ameoa. Kwa majina kijana anaitwa David Muiruri na alipigwa risasi masaa ya saa 4 ya usiku na nusu. Wakati alipigwa risasi alikuwa ametokea huko nyumbani akitoka kukula akielekea mahali analalanga, akapigiwa risasi hapa ikatokea huku nyuma. Haya, wakati ilipotokea mimi wakakuja kuniita kitu saa 7, tukakuja tukakaa hapa na watu. Wakati kulipopambazuka nikaambia alipelekwa kule Egerton, nikaenda huko nikamkuta vile alipopigwa risasi ubongo ikimwagika huku nyuma. Tukaenda nikaandikiwa barua, nikaambiwa siku ya kesho niamkie niende kwa police station Mau. Nikishatoka huko ndio sasa tuanze kupanga mambo ya mazishi.
Sandona ni saa ngapi hapa?
Saa moja
Sandona inakuanga 6:30 ama ni 6? Eh?
Saa moja ndio giza inaingia.
Giza.
Giza inaingia saa 1 sasa ndio huwezi ona mbali.
Sasa tuende nyumbani saa ngapi?
Saa moja.
Eh?
Saa moja mpaka
Sio 6:30.
Saa moja.
Eh? Pastor, mlikubaliana tuende nyumbani saa ngapi? Wale wa 6:30 ni wangapi? Haya, wale wa saa 1? Na ikifika na dakika 5?
Mtu akiwa ameondoka, labda awe njiani akitembea.
Eh? Eh? Si walale huko? Eh?
Saa moja ni sawa.
Saa 1 ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba si alale huko. Aamukie kesho yake. Si yako kazi.
Ile kifaa kona ataonyesha ofisa niko na hii na yenyewe ataeleweka.
So tukubaliane saa moja kila mtu aende nyumbani.
Saa moja. Kila mtu awe ameondoka hapo.
Gari zitapita tu, hakuna gari tunafungia. Pikipiki hizo endeni, lakini hii kuzurura zurura hapa saa 1 mpaka saa ngapi?
Saa moja.
Saa 2.
Saa moja. Saa 12 asubuhi imekuwa. Kwa sawa.
Sio saa 2.
Hapana, hiyo itakuwa ya kuingia kwa shamba sasa umeanza kazi.
Saa ngapi?
Saa 2 kamili ndio tunaingia kwa shamba. Saa moja.
Watoto wanaenda shule saa ngapi? Saa 12.
Lazima atayarishwe.
So wewe unaamuka 5, yeye anatoka saa 12.
Natoka saa 12.
So tuseme kutoka saa 1 jioni mpaka saa 12. Tukubaliana hivyo?